Idara ya Uhamiaji mkoani Shinyanga imetoa wito kwa wakazi wa mkoa huo kujiepusha na tabia ya kuwapokea na kuwahifadhi wahamiaji haramu kwa lengo la kuwaajiri shughuli ndogo ndogo ikiwemo kilimo, kwa vile kufanya hivyo ni moja ya ukiukaji wa sheria za nchi. Hali hiyo imebainishwa na ofisa uhamiaji wa mkoa wa Shinyanga Rashidi Magetta, ambapo anaeleza
Ni kosa kubwa sana kumpokea na kumficha raia wa kigeni bila kumtafutia kibali cha kuishi. Ni kosa kubwa sana na adhabu yake ni kubwa. Hiyo inaenda sambamba na kwenye kibali, kwenye sheria section 46 pale kwamba unafanya harboring, unamuingiza mtu nchini, unamficha, unamtafutia kazi. Adhabu yake ni kubwa sana. Mtu akikamatwa hapo, faini ni milioni 20 au kifungo cha miaka 20. Lakini hakuna nchi duniani isiyozingatia sheria ya uraia. Sheria ya uraia ni muhimu sana. Tukiruhusu kila mtu akaingia nchini anavyotaka, hii nchi itafika sehemu itakuwa haitoshi. Na tutakuwa na watu wengi ambao wanajua uraia wa nchini kwao, lakini wametuingilia huku. Kwa hiyo watafanya wanavyotaka, akibanwa zaidi anakimbilia kwao.
kuhusu wamiliki wa magari ya usafirishaji abiria ambayo mara nyingi hutumika kusafirisha wahamiaji haramu. Magetta anafafanua.
Ni kosa kubwa sana kumsafirisha mhamiaji haramu asiyekuwa na kibali kwenye chombo cha usafiri unachokimiliki. Juu sheria ni kwamba mwenye chombo au chombo chochote hakiruhusiwi kusafirisha mgeni bila kuchukua taarifa zake zinazomuhusu. Mfano, kama ni raia wa nchi nyingine, ni lazima awe na pasipoti ya taifa lake, anaenda wapi, vibali vya kumuingiza nchini kwa. Kwa hiyo sasa natoa wito kwa watu wenye vyombo vya usafiri wawaeleze kabisa makondakta kwamba huyo mtu hapaswi kubebwa kwenye hicho chombo mpaka awe kwanza na pasipoti ya taifa lake, na kwenye pasipoti anacho kibali kinachomruhusu kuingia nchini, na awe amekilipia, majina yake yawepo, na aandike majina yake kwenye ile travel manifesto kwamba huyu ni raia wa Rwanda bila kuficha yale majina. Sasa anapokutana na chombo cha uhamiaji huko mbele ya safari, sisi huwa tunaomba, hebu nipe travel manifesto ile. Tunaangalia, je, abiria waliomo kwenye basi kama ni 20 ndio hao wameandika kwenye orodha hii, na tunaweza tukaita abiria mmoja baada ya mwingine.
Katika hatua nyingine, Magetta amewaomba maofisa watendaji wa kata kutoa ushirikiano wao kwa maofisa wa uhamiaji walioko kwenye kata zao badala ya kuwaogopa.
Na kuna tatizo moja ambalo linajitokeza hapo, wale maafisa watendaji kama wanakuwa wagumu sana kutuelewa, wanakuwa nafikiri kwamba wale maafisa wa uhamiaji ambao tumewapeleka kwenye maeneo yao ni kwa ajili ya kuwachunguza wao, kumbe ni kuwaongezea wao nguvu kwamba wanapokutana masuala ya kiuhamiaji wawasiliane na hao maafisa uhamiaji ambao tumewapeleka katika kata. Sasa sisi tumewapelekea watu kwamba katika kata fulani afisa uhamiaji atakayekuwa anashughulikia masuala yote ya uhamiaji katika kata hii ni fulani. Kwa hiyo ni jukumu la afisa mtendaji kumtumia huyo anapoona kwamba kuna hali ya sintofahamika kwenye eneo lake, kwa sababu wageni wanaenda tu. Zamani nakumbuka ilikuwa mgeni akifika kwenye eneo fulani anaenda kujiandikisha kwa afisa mtendaji au kwa balozi. Sidhani kama hilo linafanyika sasa hivi. Lakini maafisa kata au watendaji wale ndio walinzi wa amani katika maeneo yao. Akishaona mgeni na nimeshampa mimi afisa uhamiaji anayehusika ni fulani, ni juu ya kuwasiliana na huyo. Sisi hatuna tatizo la usafiri wala nini. Akishasema tu kuna mtu ambaye hafahamiki hapa, gari inawashwa asubuhi, tunaenda kukutana na huyo mtu, tutamuuliza umekuja, umefikia kwa nani, umekuja kufanya nini, leta vibali vyako. Kama hana, anachukuliwa juu kwa juu na kurejeshwa kwao. Sasa maafisa kata au watendaji watuelewe kwamba nia ya kuwapeleka maafisa uhamiaji kule ni nzuri sana, kuwarahisishia wao kazi, ni hicho, wala sio kuwachunguza wao, hapana.
Magetta hapa anafanua mipango mikakati ambayo idara yake imejiwekea kwa kipindi cha mwaka 2022, huku akimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto zilizokuwa zikiikabili idara ya uhamiaji nchini.
Idara ya Uhamiaji imedhamiria kuendeleza utekelezaji wa majukumu yake pale ilipoishia. Tumeshatoa elimu ya kutosha kwa raia, kwa viongozi wa vijiji, kata, halmashauri. Ushirikiano ni mkubwa sana, mwamko ni mkubwa sana. Kwa hiyo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kiongozi wetu Dr. Anna Peter Makakala chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, tunaenda vizuri sana sasa hivi na matokeo yanaonekana. Wahamiaji haramu ni wengi sana, wimbi ni kubwa sana, lakini Tunapambana nalo kwa nguvu zote na matokeo mnayaona hata nyinyi waandishi wa habari. Ila kwa mwaka huu mkazo utakuwa mkali sana kwa raia wa kigeni wanaoingia nchini, moja, bila kuwa na vibali na kuendelea kuwepo nchini. Nchi hii sio jalala, nchi hii sio kichaka cha mtu anatoka huko alikotoka kuja kujipatia riziki bila kuzingatia sheria.
Kwa upande wake, mratibu wa NIDA mkoani Shinyanga Nathaniel Njau amewatahadharisha watu wanaopotosha ukweli kuhusu vitambulisho vya taifa.
NIDA imekuwa ikisajili muda mrefu na imekuwa kuna sintofahamu kwa watu wakifikiri kwamba hili zoezi limekwisha, lakini niwatoe hofu wananchi kwamba zoezi la NIDA ni endelevu na usajili wa NIDA bado tunasajili bure. Unatakiwa kufuata zile taratibu za usajili ambazo ni lazima uchukue fomu ya usajili, ni lazima upate barua kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kijiji unachotokea, uwe na cheti chako cha kuzaliwa, uwe na nyaraka nyingine na viambatanisho na vitambulisho vingine ambavyo vitakusaidia kusupport dokumenti zako. Kama ni mwanafunzi, vyeti vya shule, uhakikiwe na afisa uhamiaji kwa maana ya uraia, na hapo unaendelea kupata huduma katika ofisi zetu za NIDA zilizopo kila wilaya ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Inawezekana wengi wamesahau, wengi hawakumbuki taarifa zao. Wasisite kufika ofisi za NIDA zilizopo kwenye kila wilaya, tuwape taarifa zao na tuwaambie kama kitambulisho kimetoka kimeelekea kata gani. Kwanza wakumbuke NIDA ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Yoyote ambaye anapotosha taarifa, tukimtambua tutamwajibisha kwa kutumia idara ya uhamiaji, kwa kutumia jeshi la polisi. Wananchi waache kupokea maneno kutoka nje, wafike ofisi za NIDA, na wakiona wana vishoka wanawadai fedha kwa ajili ya kuwapa huduma inayotokana na ofisi ya NIDA, wafike watupe taarifa zao, sisi tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Naye mwakilishi wenye viti wa serikali za mitaa katika manispaa ya Shinyanga Naso Warioba hapa anazungumzia taratibu za kuwatambua wakazi wapya katika mitaa.
Swala la uhamiaji, nadhani umefika ofisini kwangu hapa umekuta kuna karatasi na zibanabana. Nimeamua kubaini watu wote wanaoishi kwenye mtaa wangu, wale wageni na waagiza kule walikotoka waje na barua za utambulisho. Kwa hiyo hapa ukiniona hapa mezani nina barua nyingi za wakazi wa mtaa wangu ambao wamehamia hivi karibuni bila kuja na barua za utambulisho. Kwa hiyo niliwaagiza kila mmoja alete barua ya utambulisho. Lengo langu ni kutambua kwamba uraia wao na sehemu walikotoka pia, je, ni watu wema au si watu wema. Kwa hiyo na washauri wenye viti wenzangu hasa wa manispaa ya Shinyanga na nchi nzima kwa ujumla, tubaini wahamiaji haramu hasa kwenye makazi yetu, wenye majumba kwenye mitaa yetu. Wanapopokea wageni wawatambulishe kwenye viongozi wa serikali za mitaa ili tuweze kuwabaini wahamiaji haramu na wahalifu pia.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.